Sasa tunashukuru sana kwa mwaliko wa kuja hapa kujifunza kile ambacho mnakifanya. Tunathamini mchango wa wanawake katika kuhamasisha kwamba viumbe vinakaa salama, lakini kutumia viumbe katika hali ambayo inahitajika, sustainable. Sasa tunao hapa Sustainable Futures Tanzania, ni wadau wa mazingira pia ni wadau wa uhifadhi wa viumbe, nao wamekuja kujifunza, kusikiliza wanawake wanafanya nini, wanapitia changamoto gani na nini kinahitajika katika kuboresha taasisi nzima au huduma nzima inayohusiana na viumbe na kumwezesha mwanamke kuweza kutumia viumbe katika maisha yake. Hilo ndio lengo kuu la ujio wetu huu.
Sisi huwa tunafanya shughuli zetu kwa pamoja, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja. Lakini kwa umoja wetu tumekuwa kama mlivyoona kina mama wanakuwa na mori, ni kwamba huwa tunahamasishana. Lengo letu ni kupiga hatua kutoka hapa kwenda hatua nyingine. Hatubaki kila siku tuwe wale kina mama wa hapa. Kwa hiyo tunajitahidi kujifunza vitu mbalimbali. Tumeshapata mafunzo pia kupitia SIDO kwa hichi kikundi, lakini nadhani hivi karibuni dada Lucy nitakuarifu ni lini tutakuja kukabidhiwa hivyo vyeti. Kwa hiyo hiyo ni initiative ambazo tunazifanya kama kikundi. Lakini pia tunapopata wageni kama nyinyi, tunajifunza vitu vingi. Tunapata hamasa, lakini pia tunaona ni njia gani za kuweza kutokea. Kwa sababu mwingine anakuja anatutembelea. Kwa mfano sasa hivi tumeingia mkataba na Kilimo Trust. Kwa hiyo hiyo ni hatua. Kilimo Trust wamekuja na sisi baada ya kutuona kwamba tunaweza kutembea nao. Kituo chetu kimeteuliwa kuwa ni kituo cha mafunzo.
Okay.
Kwa hiyo hiyo naona sisi ni hatua kubwa kwetu. Lakini pia tunaona kwamba ni jinsi gani tunavyoendeleza ile elimu. Kwa sababu lengo letu ni kushika vijana na wanawake ambao asilimia kubwa ndio tunaotarajia tuwarithishe, maanake sio wengine umri umekwenda. Kwa hiyo hata hapa ukiona katika kikundi chetu tuna mchanganyiko. Tuna sisi kina mama watu wazima, lakini tuna vijana. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba vijana na kina mama wanapiga hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini kukuza uchumi wa nchi yetu na kipato binafsi. Kwa sababu ukiangalia hapa sisi, ukija kwa undani kwenye kikundi changu, nina watu wa aina zote. Ninapozungumzia aina zote za wanawake, nyinyi mnazijua, siwezi kuzitaja. Kwa hiyo niwakaribishe, karibuni sana. Na baada ya kusema hayo machache, mtaona jinsi tunavyofanya process zetu. Changamoto nyingine nilionayo ni kuweka uzio. Lazima niwe na uzio. Kwa hiyo uzio ni muhimu. Kuanzia hapa natakiwa pia nifanye partition kutenganisha makazi na kiwanda.
Ya sehemu ya kiwanda.
La huko nje tuweke uzio kwa ajili ya kuzuia wanyama kama vile paka, ndege na kadhalika. Tupate hata tukipata ile solar dryer. Solar dryer ina changamoto. Tuseme dry machine. Kwa mfano kipindi cha mvua ni changamoto kubwa sana. Na ndipo pale tunapozungumzia ile post loss harvest kwa kiasi kikubwa. Dagaa mvua imenyesha. Unategemea mvua imenyesha, umechukua mtumbwi mzima. Hiyo dagaa inapona. Kwa hiyo tunataka tupate hata kama ni dry machine tu ile zinatengenezwa hata na SIDO tu. Tukipata hiyo ya kudry, kwa sababu ukisha dry ukaziweka kwenye chanja pale juu, kwenye hizo chanja zetu tukaweka ile shed huku juu ya kavero, yani tunajenga kama kakibanda fulani. Kwa hiyo tukipanda kale kakibanda kakifungwa kule, chanja zetu ziko pale, zile zikitoka kwenye dry unaziweka kwenye chanja, upepo tu ule unatosha kuzinani na zinakaangwa au zinakaushwa. Tunahitaji tupate kama nilivyosema freezer, crates za kubebea vitendea kazi, lakini tunatamani tupate hata bajaji ya mizigo, tutoe mzigo wetu, kwa sababu angalia tunakotolea mzigo ni mbali, tupate bajaji. Lakini kingine tunataka tupate hiyo vacuum sealer machine, bidhaa zetu zinakuwa katika ubora. Lakini vifungashio vyetu kama nilivyokuambia, tumeshaongea na kiwanda, tuanze kuanzia primary tupate secondary mpaka ile tertiary tupate ambavyo vinakuwa na nembo yetu. Tunahitaji tupate sausage machine. Kwani kuna sausage za samaki? Tupate mashine ya kutengeneza sausage, tuwe na sisi tunatengeneza. Lakini tuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo malengo yetu ni kupata vitendea kazi, Lakini tupate mtaji utakaotuwezesha tunapofunga ziwa mzigo uko store.
Tumekuja hapa kwa Fursa Women Group. Ni wanawake ambao wana process samaki, lakini sio tu kuprocess ili mradi kuprocess, wana process katika hali ya usafi, lakini katika standard nzuri, na tumejaribisha kula samaki ambao wako processed hapa. Tumejifunza vingi. Tumeona namna gani wana mawazo ya kupanua kile ambacho wanakifanya, lakini tumeshare nao changamoto mbalimbali ambao wao wanawake wanaojihusisha na kuprocess samaki wanakutana nazo. Kwenye zile ambazo sisi kama wanawake tunaojihusisha na mazingira na viumbe tunaweza tukashare nao au tunaweza tukasolve kwa pamoja, tunayachukua na tutaona namna gani kwa umoja wetu tunaweza tukayashughulikia. Wameeleza vitu mbalimbali kwa sababu nasi tunakutana pia na majukwaa mbalimbali. Yale ambayo tumeyaona hapa nasi tutayawakilisha kwenye majukwaa mbalimbali yanayohusiana na wanawake, lakini pia wale wapenzi wa viumbe pamoja na mazingira. Tutaona namna gani kwa umoja wetu tunaweza tukayashughulikia. Kwa hiyo hii ni chachu, tunaichukulia hii kama catalyst, kama chambo, kama chachu ambayo inaweza ikaenda katika vikundi vingine vya wanawake, lakini si vikundi vya wanawake tu, vikundi vya vijana pia, kwa sababu tunahitajika wote katika kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa endelevu, viumbe vinakuwa endelevu. Sasa tusiwachie kikundi hiki peke yake, vikundi vingi viige huu mfano.
Tumefika katika ile eneo la Buhongwa kuweza kushuhudia ni namna gani kikundi cha wanawake kinachofahamika kwa jina la Fursa Women Group, namna gani wanavyofanya shughuli za uchakataji wa samaki, lakini wakihusisha uhifadhi wa mazingira. Tuna mengi ambayo tumejifunza ndani ya eneo la Buhongwa. Tumeweza kuona ni namna gani wanawake wakipewa nafasi wanaweza kufanya makubwa zaidi. Japo jamii imekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na uwajibikaji wa wanawake katika jamii, lakini sisi kama Sustainable Futures Tanzania tunaweza kuihamasisha jamii na kuweza kuondoa mitazamo hasi ambayo jamii imekuwa ikifikiria kwamba wanawake ni watu ambao hawana uwezo wa kufanya mambo makubwa katika jamii. Lakini ndani ya Fursa Women Group tumeweza kushuhudia ni namna gani wanawake wamejikita zaidi katika kuhifadhi mazingira huku wakifanya shughuli za uchakataji wa samaki.